My mama aliniacha nikiwa 2 months old, eh.
Okay.
Sijai muona, sijui ni tulifanyiana.
Yeah.
Yeah.
2 months.
So aliniacha kwa choo.
Eh.
Eh, so shosha kilima akasikia mtoi analia, akako like ah. Alafu at that hiyo time my dad alikuwa anafanya show Mombasa.
Oh, dad ni msanii?
Ni msanii, yeah.
Okay.
So after mtoto ameachwa sasa kwa choo, so shosha akakuja ako like, "Ai, sasa kwa nini sasa ufanye hivi?" So ndo akanilea mpaka hapa nimefika jo.
Oh, wow.
Yeah.
Did you ever come later to find out why she did what she did?
Nimetry kufind out but sijai get. Ni alikuwa tu na sijui bro, siwezi kuambia.
You are the only child?
For me I'm the only child, but wenye tumelelewa na wao.
No, like your mom and dad.
No.
So your mom, were you your mom's only child? Ama kulikuwa na
Yes, I was, yeah. I was the mom's only child. Yeah. But venye I was brought up, najua my brother to dad ni bro yangu. Her sister ni, so ilifika time nikasikia mi nikiita shosh mam, pia dad anamuita mam, unajua mtoto grow. So unasikia ati mam. So una grow, una ai hapa kwani nani alikuliana hapa? Okay, si joke. Si joke bro.
Bole, bole. But when umeiweka, waza kuiweka hivyo.
Nasema ushaikuwa kwa situation ya uko class 4 but unaita shosh mam but your dad anamuita mam.
Mam.
Hai. Hiyo wazee mnanipima nini? But nikagrow, nikagrow, nikakuwa msee mkubwa. Nilipenda talent sana mpaka wase wananijua my background wanajua. Mi sipendi masomo but I love entertainment. So mi nilikuwa nakosa, as in, nilikuwa na club yangu shuleni ya kufanya DJ school ya DJ Afro. So nilikuwa na club yangu peke yangu nikiwa Raima. As in, mwalimu akifundishana hata prince akuje, as in, kuna watu tu wako kwa class yangu. Mi sasa ndio natangaza movie. So ikafika hapo ndo shosha akasema, ah, huyu mtoto wangu ni kama ameanza kuwa wazimu. Nikamuuliza hata mimi ni aje nakuita mam na my dad anakuita mam? How? Hakuniambia. So after nimegrow ndo nilijua kulienda hivi na hivi na hivi. Angeniambia juu ya reasons.
Yeah.
Yeah.
So hii ndio shule ulisoma mpaka ukamaliza class 8?
Nilisoma my shosh ni naona najitanga mtoto wa shosh.
Okay.
Hata my mama akikuja saa hii niko on camera, hata akikuja saa hii siwezi mtambua, like the way I love my shosh. Niliona msee mwingine ameposta hapo jo, anasema wasanii sijui muinvest mkiwa dogo sijui nini nini. Mbona hakuja kuniambia? Si alikuwa na hiyo jina hiyo time, mbona hakuja kuniambia hiyo time? Na ukuje uende uinvest. Why? Where was he?
And ni celeb?
Ah. Ni wagi tu. Ni Mkikuyu tu. Na invest na makende. Uko na ufala sana. Usirukilia kitu hujui for the sake of talking. If you don't know what you are talking, nyamaza bro. Hujui mtu amepitia nini. Ni Terence, enda na huko. Wajifanyanga sana.
Terence Creative?
Eh.
Alikwambia?
Alipost, nilijua alikuwa na target nini.